Sikiliza huyo mama. Waache tu kwanza, waache. Ehe. Usianze kulia. Nimeshasema kama ukulia kutoka nyumbani naye na hii kachake jolera. Haya, sogea hapa, wasogeze hapa hao watatu. Haya, mna shida gani? Haya, subiri tu watakupa mayo.
Baba Mheshimiwa Rais, mimi ninaitwa Joyce Leonard, ni mwenyeji wa hapa Kahama Mbulu, lakini nimekuwa nikisumbuliwa sana na hakimu wa baraza wilaya, ambapo baraza wilaya ananifukuza, anatumia watu kunifukuza kwenye nyumba ambayo amekula njama kutengeneza hatimiliki, akishirikiana nao yeye pamoja na afisa ardhi mteule Yusufu, wakashirikiana na mume wangu baada ya ndoa kuwa na mtafaruku. Na hapo tulikuwa tumeshatoka kwenye mahakama za chini, nimeshapewa haki zangu zote. Kilichofuatia hapo, mheshimiwa hakimu wa baraza ardhi wilaya akarudia kesi upya, akaisikiliza upande mmoja, ambapo mimi sikuletewa samansi wala kitu kimoja, na kuja kuletewa samansi kwamba natakiwa kutoka kwenye nyumba na sijasikilizwa na hawajaniletea samansi yoyote na taarifa yote, wakaunganisha hukumu, wakaunganisha vitu vyote kwamba natakiwa kutoka tarehe 24. Nimekata rufaa ya pingamizi, lakini ninavyomjua yule mheshimiwa wa baraza la ardhi ilishanitokea akanifukuza kwenye nyumba kama mbwa kupitia watu wake. Mimi na watoto wangu tulikuwa tunahangaika, watoto wanashindwa kwenda shule, na nikiondoka mazao yangu yanaharibika, kila kitu cha kwangu kinavurugwa. Kwa hiyo sasa tarehe 4 ni kesi ambayo inategemea kusikilizwa. Mimi nifukuzwe kwenye nyumba na watoto wangu, nirudie kuhangaika na kuteseka. Kwa kweli mwenyekiti hakimu huyu nimekosa amani naye mpaka nasema naomba ulinzi, naomba Mheshimiwa Rais unilinde. Ninaishi kama kwa shida, naishi kwa mateso, nikiteswa na hakimu wa baraza la ardhi pamoja na mume wangu. Hapo hapo wakaungana, wakapoteza mtoto wangu tangu amalize shule darasa la 7, sijawahi kumuona. Sasa hivi amefikia form 2, alifaulu kwenda Moshi Tech. Wamempoteza mazima wakidai kwamba sheria inasema mtoto akifikia miaka 7 mama hana amri, mama hatakiwi kumuona mtoto. Nimebaki peke yangu na watoto wangu hawa wadogo nikihangaika peke yangu. Mara nifukuze kwenye nyumba leo, mara nifukuze kwenye nyumba kesho. Kisa wamefanya ubadilifu, wakaweka hati miliki ya baba mkwe. Lakini mimi nina namba, nina barua ya manunuzi ambayo ina jina la mume wangu, bado nina risiti ya maji ambayo ina jina la mume wangu, na risiti za umeme kama tulivyokuwa tukinunua. Lakini yeye baba mkwe ana hati miliki iliyotengenezwa kwa ujanja. Baba Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie kwa sababu hapa nimeshakuwa tukio katika mji wa Kahama hapa. Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, naomba usikie kilio changu. Kwa kweli hakimu kitendo anachonifanyia mimi sio cha kibinadamu kabisa. Mheshimiwa,
Subiri mama, wewe subiri. Mwenyekiti wa baraza la ardhi yupo? Ndio wewe? Wewe ni ofisa ardhi? Haya, unaifahamu hii kesi ya huyu mama? Kama uijui usizungumze. Hebu mpe maiki. Unaijua uijui? Mpe maiki tu.
Sifahamu mkuu.
Uifahamu.
Ndio mkuu.
Wewe ni nani pale ardhi?
Ni mkuu wa idara ya ardhi.
Mkuu wa idara ya ardhi.
Ndio.
Ofisa ardhi hajaleta ishu ya huyu mama kwamba alikuwa na hati yake, alikaa na mume wake, wakakosana kama kitu cha kawaida, walizaa naye watoto, anafukuzwa na mwenyekiti wa baraza la ardhi. Mara ya kwanza ulishinda. Halafu mara ya kwanza ulishinda kwenye mahakama ya mwanzo.
kwenye mahakama ya mwanzo mume wangu akakata rufaa kukubaliana na mgao, kwa sababu tulipewa talaka na mgawanyo wa mali.
Mmezaa naye watoto wangapi mume wako?
Tumezaa naye watoto walio hai ni wawili na waliokufa ni wawili. Na kwenye hayupo, huwa anazima simu, anajipoteza poteza, anakuja anaonana na mwenyekiti mpaka nyumbani kwake huyo hakimu, wanaongea, wakimaliza ndio uharibifu unaanza.
Mume wako yuko hapa.
Ukishaanza uharibifu.
Kesi ni lini?
Imepangwa tarehe 4 ambayo mimi nimekata pingamizi ni ya tarehe 4 mwezi wa 12.
Mwezi gani? Haya, imepangwa tarehe 4 mwezi gani? Mwezi wa 12.
Ndio.
Wewe subiri mpaka hiyo tarehe 4 mwezi wa 12.
Ndio mheshimiwa.
Nenda kwenye mahakama hiyo, kwenye nyumba asifukuzwe.
Ndio.
Umenielewa? Uamuzi wowote utakaotolewa, kwa sababu kufukuza kwenye nyumba anahitaji polisi, si ndio? Na polisi wako chini yangu. Na wewe mkuu wa mkoa uko hapa. Na mheshimiwa DC uko hapa.
Kwa hiyo tuiache kesi iendelee, uamuzi utolewe, lakini kwenye nyumba asifukuzwe, akae kwanza mpaka maamuzi mengine yatakavyotoka. Mimi siruhusiwi kuingilia mahakama, na kwa sababu imeshapangwa tarehe 4, ngoja tuiache haki itendeke. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya muifuatilie hiyo kesi na muwasiliane pia na waziri wa ardhi, kwa sababu hao wenye viti wa mabaraza ya ardhi wako chini ya waziri wa ardhi, na ndio huwa anawateua na kuwatengua na kufanya chochote, wale ni wepesi zaidi. Kwa hiyo msubiri kesi iende mahakamani, mama, imepangwa tarehe 4, wewe vumilia ili maamuzi yakawe ya wote, kwa sababu huku nasikiliza upande wako, sijasikiliza upande mwingine. Labda na wewe ni mkorofi, mume wako ulikuwa unamletea wanaume wengine kwenye kitanda au nini, kwa sababu uzuri uko mzuri mama, mweupe. Lakini mimi sitaki kuingilia hiyo kesi, ngoja tufikie mpaka mwisho. Lakini nataka kukuhakikishia serikali itakulinda ili haki ipatikane. Sawa mama? Wewe vumilia, wala hawatakunyanyasa. Ukweli utatokea. Nani mtu wangu wa sheria yuko wapi? Haya, chukua jina lake, chukua namba ya kesi, iandike hapo, chukua na namba yake ya simu, alafu tutakuwa tunafuatilia. Na wewe msimamizi wa ardhi, fuatilia ile haki, ucheki ile hati isije kafojiwa. Umenielewa bana? Hakuna forgery, kwa sababu hati zinajulikana, isifojiwe kwa manufaa ya pande zote mbili. Mimi sio hakimu wala sio mwenyekiti wa baraza, lakini nasimamia haki kwa watendaji wote. Sawa bana? Haya.